Mwanaume surely.
Ah, wait, ati Magi amesemaje? Ati
Ati tumeharibia Kanyari a lot of things.
Yeah, imeharibia Kanyari a lot of things, including
Amejiharibia is the right verdict.
yeye ndiye amejaribia. Nani alimtuma aende akabake mtoto Magi?
imemharibia, si ndio nasema sasa offending imemharibia a lot of
Ama wapa.
Magi, you are forgetting hata si long time ago Kanyari amekuja hapa akiingiza msichana vidole, msichana amelewa, akampea pombe kwanza ndio amuingize vidole.
things.
Hata hiyo video iko TikTok kwa live.
Kwa live, kwa live. Huo dem akaenda akamshtaki mpaka polisi, wakasettle out of court.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Were that on the 6th day of December 2017. Kwa hivyo alibaka mtoto 2017 in Naivasha sub-county within Nakuru County, intentionally and unlawfully caused his penis to penetrate the vagina of PO, a girl aged 4 years and 6 months. The appellant faced alternative charge of committing an indecent act with a child, contrary to Section 11(1) of the Sexual Offences Act, number 3 of 2006. The particulars were there that on the 6th day of December 2017 at the Kenya Cooperative Creameries Estate in Naivasha sub-county within Nakuru County, intentionally and unlawfully caused his penis to come in contact with the vagina of PO, a girl aged 4 years and 6 months. He pleaded not guilty to both charges. Upon arrival, he was convicted. Upon trial, he was convicted of the offense of defilement and sentenced to serve life imprisonment. Aggrieved by both his convictions and sentence, he preferred the instant appeal. Mnasikia? That was the decision at the lower courts. So when this decision was reached, Kanyari decided to go for appeal. So his grounds of appeal were that he pleaded not guilty, that his constitutional rights to a fair trial were violated by the trial court, that crucial witnesses were not summoned by the prosecution to testify, that the case for the prosecution was not proved to the required standard. That is what those were his grounds of appeal. Okay? So, this is the story. The prosecution case can be summarized as follows. And by the way, dear TikTok, please protect this live. This live is talking about the Kenyan Sexual Offences Act, is talking about the defilement of minors. Please protect this live. Also, I'm going to offer, send out a trigger warning to anybody who is here who might be upset by this live or might be uncomfortable. Please leave the live. I would not want to upset or trigger anybody who may have gone through abuse in any way, shape or form. So please kindly, if this live, because what I'm about to read may make you very upset, please kindly, if this live is upsetting you in any way, I do not intend to harm or upset anyone or any survivors of sexual assault or people who are supporters of survivors. Please. I'm saying again, disclaimer, trigger warning, if you feel that this life may be upsetting in any way, shape or form, please exit at this moment.
I always stand by victims and I do not intend to harm anyone. This is for purposes of awareness. It's important that we tell this story. So this is the story of what happened. The prosecution's case can be summarized as follows. On December 6, 2017, the complainant was playing with other children, when the appellant, who was known to her as Pastor Kanyari, called her to his house. He told her to remove her skirt, which she did. Thereafter, the appellant removed his own clothes and inserted his penis into her vagina. She cried due to the pain that she felt. After he finished, he and go play outside with her friends. But she went straight to her house crying. PW3's mother, P1, returned home later that day and found her scared at the door. A neighbor known as Monica, who also passed by and informed PW1 that PW3 was walking abnormally, and such PW1 took PW3 to the house and demanded to know why, whereupon PW3 told her that Pastor Kanyari had defiled her. PW1 examined PW3's private part and saw dried semen on the outer part. She immediately reported the matter to the village elder known as Mataka. The village elder informed her that the said Pastor Kanyari was well known to him and advised her to take PW3 to hospital for examination and treatment while he worked on causing his arrest. The appellant was arrested at around 6 a.m. on December 7, 2017, and PW3 was able to identify him as the Pastor Kanyari who defiled her. He was then escorted to Naivasha Police Station where PW1 reported the incident. Thereafter, PW1 was issued with a P3 form which she took to Naivasha District Hospital for filing. The matter was investigated by PW4 number 61396, Corporal Otuke, formerly stationed at Naivasha Police Station. The reason why the government uses those code names is to protect minors, and sometimes it's also to protect people that are involved in investigations like this and to make sure they are safe, because sometimes when you're dealing with a person who is in power or has more money or something like that, they send threats. So you need to protect the witnesses, including the police that were involved in this matter. The matter was investigated by PW4 Otuke, formerly stationed at Naivasha Police Station. He recorded statements for interrogations and visited the scene of crime. He also conducted inquiries around the village and ascertained that the appellant was also known as Pastor Kanyari. During trial, he produced PW3's birth notifications, which showed that she was born on May 17, 2013, a minor. Further, PW2, Benjamin Kuria, a clinical officer from Naivasha County Referral Hospital, testified on behalf of his colleague Faith Wanjiku, who had examined PW3 but was away on leave. He stated that the initial examination on the genital showed that PW3 had blood oozing from her vagina and her hymen was broken. He also stated that the examining medical officer concluded that PW3 had been defiled in view of aforesaid revelation. He produced PW3 post-rape care form, which confirmed the same, and a P3 form filled on December 7, 2017. The appellant gave a sworn testimony in his defense. He testified that on December, he was in his house the entire day following Day 6 a.m., he had people asking whether he was in the house. He went outside and two men who escorted him to the village elder's office. On their way there, he was assaulted by members of public. He was then arrested and taken to the police station where he was charged with the subject offense. The analysis and determination. One, the appeal was canvassed by both written and submissions, which the court had duly considered. The only issues for determination were whether the appellant constitutional right were contravened during the trial, and then whether the prosecution proved his case beyond reasonable doubt. Whether the appellant's constitutional right were contravened. Guys, this is now the decision of the court we are reading. We are reading a judgment from the appeals court where Pastor Kanyari had gone to appeal. So now his grounds of appealing were that his constitutional rights were abused. He was not granted a fair trial, and so the court needed to determine if he wasn't granted a fair trial. So he submitted documents saying that he had, you know, he needed a fair trial and therefore was seeking audience in the Court of Appeal, a higher court than the lower courts where he was found guilty. I hope tuko pamoja. Guys, are we together? Nani ako na swali mpaka hapo? Anybody who has a question, because I don't want to feed you guys with more information kushinda. We are now on.
Okay.
Yes, ask Maggie.
I can see he was convicted back in 2021 before doing appeals. But when did the... Oh, just a minute, D. Just a minute.
Okay.
Tuendelee ama tugoje Maggie?
Yeah, tunaendelea.
Endelea about 2023.
Acha tuendelee. So Yes. Tuna
Okay.
In 2017 20 ndio alikuwa amebaka mtoto.
2017 ndio alibaka mtoto.
Okay, fine.
I was receiving a call. That's the same question I was asking when the incident took place.
Yeah, na kesi ikaendelea.
That was
It took place in 2017 in December huko. So alafu akakamatwa na kesi
Okay. So
ikaendelea.
Kama kesi iliendelea,
So, unajua kesi ina so
so kama kesi iliendelea na eventually akakuwa convicted to life imprisonment, how come Kanyari has never gone to jail? How come he has never gone to jail?
So life imprisonment was on the lower court. They found him guilty in a lower court. Now, what I'm reading to you is the verdict of the appeals court. Sawa. So in the lower court, he was found guilty. So now this is now bringing, I'm bringing of appeal. Okay. Sikiza, ndio iko hapa. Ndio nataka kukusomea conclusion because it's a lot. This is the conclusion of the case. This is what the magistrate found. Whether the sentence imposed was legal and improper, this is what the judge decided. Lastly, the appellant questioned why he was sentenced to life imprisonment despite having pleaded not guilty and maintained the plea throughout the trial. In defilement cases, the length of sentence is determined by the age of a child. In this case, it has been established that the appellant defiled a PW3 who was 4 years old and 6 months at the time of the offense, according to the Sexual Offences Act, prescribed a minimum mandatory sentence of life Imprisonment for a person convicted of defiling a child of this age. I hope mmeelewa hapo kwa nini alikuwa anapewa life imprisonment. Then in the recently decided case of Philip Mwek Maingi and others, Director of Public Prosecutions in Machakos HCPC petition 9E017 of 2021, Odunga J found that minimum mandatory sentences under the Sexual Offences Act are unconstitutional to the extent that they deny trial courts the discretion to consider the peculiar circumstances of each case so as to arrive at an appropriate sentence informed by those circumstances. However, the learned judge held that the courts are at liberty to impose sentences prescribed under the Act so long as they are not deemed to be the mandatory minimum sentences. The decision carries similar reasonings as in the renowned Supreme Court decision of Kariako, Murata, and the Republic. So here, the judge is making references why the life imprisonment is valid, and he's quoting the Sexual Offences Act and the Penal Code, and then he's also making references to cases which were of similar, like this one, and the reason why he feels and
Digging.
Niliwaambia alibaka lakini mkakataa kusikia.
No, even after Pastor Kanyari, even after Pastor Kanyari was exposed, still kuna washirika
Magisi ulinikataa.
Apologies, you are actually right.
wake wali stand by him, wakaamua still ku stand by him.
Diana, you are right from the beginning. You are very right.
You see?
Yes, mimi guys,
Apologize properly. Magi, I did not hear that apology. Apologize.
I am apologizing to Diana Rose, guys, because of arguing with facts. What she had said and the arguments that she placed are very valid because clearly Kanyari is a convicted sex offender. And with that, the law is very clear. Hawezi kupewa custody ya watoto.
Thank you.
It can only be given kupeana watoto, but mambo ya custody hawezi. Yeah, but tunangoja tuone what happens.
And in fact, and in fact,
Meanwhile, yeah. Meanwhile, mjue niko na deni ya Diana Rose ya 50,000, guys. Tasha akichukua niko na 50,000 ya Diana Rose.
Ni hivyo nalo nalo.
So mjue very soon mi nawaita mchango nilipe 50,000. Todo dire. Aya.
and in fact, if you want to know that Kanyari is just a confused type of creature, telling people he is now going to buy a 90 million house in Runda for the children. These children are not baby mamas. They are not side chicks. Are they going to raise themselves there in Runda? He's not a parent. He's just a confused kind of a guy.
Lakini sasa ile kitu inanishangaza. I'm very shocked. There's something else that has happened. I learned about it from another live today. That these women, I feel like a lot of women in the industry, especially hawa kina nani, Taratara nitakumute kidogo because I think you have an echo. These women that are bibia nani Simon Kabu, Sarah Kabu and her group of women, I think somebody should talk to them. Waachane na watoto wa grieve. This idea of them coming out to talk about the deals that Betty Bayo's daughter is going to get involved in, eti wataendeleza. Guys, let's be sensitive. Somebody needs to tell these women to allow these children to grieve the death of their mother. Jamani, it is so wrong for them to be selling their businesses and advertisement about their business where these children have lost their mother. Tash has lost their mother. These children have lost their mother, jamani. It is nani Sky amepoteza mama yake. It's very wrong for these women to constantly come on camera showing us how much they are going to be giving deals to this kid. Ati watampatia deal. Na by the way, wacheni niwaulize. Wamama wako sawa? Ati wanataka kupatia Sky madeals za kuuza availability ya malodgings na mabookings na tours and travel. Guys, Sky is a kid. That's a 13-year-old. A 13-year-old should not be marketing lodges for adults. It is wrong. Hata kama ndio kutaka kutafuta pesa, wasitumie huyo mtoto. Kama wako na deals na ni vitu za watu wazima kwenda kulalana kwa malodging na mahoteli, those are things that should be done by grown adults. Watafute Tash afanye hiyo vitu, bwana afanye hiyo vitu. Imagine Sky akikuwa kwa ati ana market malodging na malodges. I think Sarah Kabu needs to be told to stop that. It's very wrong. She shouldn't do that. I think it's very, very wrong. Hizo vitu mbona wasitafute Shosho Achira afanye? Those are the people they should be looking for, not Sky. Sky is a child. I feel like the whole group of women.
They should treat Sky like a kid. Even though people are talking about her videos vile behave, they shouldn't, hiyo ni kivyake.
Yes, ni mtoto.
They should not be part of it to a point that wanampatia such advertisement to do. It is very wrong, very, very.
Ati ya market malodging na tours na travel. What the hell? That's adult stuff.
This is the wrong time. Why didn't they do that when the mother was alive and hear from the mother what the mother would say about it?
Ingekuwa ni kampuni labda ya shule, vitabu, kalamu, yes.
Like why are they doing it right now?
Hapana, si poa. And then also this kid is going to be exposed to adults. Very bad. Akikuja kuadvertise lodging, itakuwaje? See, there are people who are going to be inboxing her. Ama ni kitu mbaya sana. These women should stop. Wanafaa kuprotect these children. If they ever cared about Sky, they need to stop completely. They need to leave these children. Guys, losing a mother is so hard. They need to leave these children to be at peace. Yani wa grieve the death and the loss of their mother. Waache tafadhali. Story na kwenda kwa maofisi na kupiga mapicha na kutaja watoto wa Betty kila saa, sijui tutawasaidia ni sawa. Wachaneni na watoto.
For them they don't care that Betty amepass or the mother of Sky. Wao kenye kinawapeleka hapo ni biashara yao.
It's about their business.
Exactly. Yeah.
Can you imagine?
You know, some of these companies wanapenda sana clout. So anywhere there is clout. Unaona hata mimi leo nianze kutrend. You will see these same same companies, whether I'm trending negatively or in the positive, utaona tu wameapia wanataka kunipea kazi. Hivyo ndio kunaendanga. Wanapenda yani mali kuna clout, mali kuna smoke. You know, sahi watoto wa Betty wako na smoke. And I think some people really want to take advantage of that, but I just feel this is not the right time for that. Of course, Sky maybe can promote tours and travel. There is really nothing wrong with Sky promoting tours and travel, but I just think the timing is not correct. I think they should just allow the children to grieve, and then maybe hizo ni vitu wanaweza kuja kufanya baadaye. But you know, these companies, when it comes to marketing, they want that smoke. So they are after smoke, unaona? Because right now all attention is towards Betty Kanyari na watoto wa nani na that Betty Bayo family, unaona? So that is what I believe is happening. And then leo walifanya inaitwaje, they did a memorial service. Kanyari alifanya yake huko kanisa yake, and then there was another one mali Betty used to go to church. And niliona, guys, let me receive this call.
Hizi simu zako za weekend nazo zimekuwa mingi namna gani? So Dana, this is what I think the business class is doing. Wanajaribu kuambia jamii ya Wakenya kuwa hii biashara ndo imebaki kuwa mkate ya watoto wa Batibayo. But that one Kenya should take it as a pinch of salt, because what do children need in life? Anyone can generate their own wealth. Kenyatta Foundation is there taking care of education. What else does a child need? I know the Bible says a good parent should leave inheritance for his children's children, but the most important thing ni education ya watoto. So the business class is just using the opportunity wauze na watu wanunue mkate ya watoto ya Bati inatoka na hapa. Watoto wa Batibayo mkate yao ni hapa, tutumie hiyo kampuni. Sasa they just wanna make it strong during hii time ya matanga. That is what they are trying to do. And in another way, inaweza sema pia ni wanafik. If they have given any contribution, wanataka hiyo contribution itoke, watu wanunue services yao hii time. So wanapata ile profit wamechangia kwa matanga. Sorry to say that.
Yeah, and that is what they are doing. Hawa hakuna ati wamekuja hapo kuomboleza, nothing like kuomboleza.
Yeah.
Hiyo ni
Because if I'm grieving and then you want your business to skyrocket using an opportunity where I'm in grief, loss and pain, it means you want to recover the money. Hmm?
Yeah.
We, personally nimeona why Kanyari was crying. So maybe hata ile machozi ya Kanyari haikuwa analilia maybe bibi huyo ex wake kukufa.
Alijua tayari kimemramba, maybe hata kuona hao watoto sasa itakuwa ngumu juu ya tabia zake.
Kanyari analia, anajua ya kwamba akifanya ngwe anaenda kotini kulia, anaenda kufungwa na hii kesi ya ubakaji.
Exactly.
Uhuru atapiga simu Chief Justice, peana tarehe mbio mbio, aende afungwe na huko.
Na watoto hawaoni tena.
So if he want hii kesi yake ya kutofungwa idelay at the Supreme Court is waiting to get a date, asijaribu kupiga hawa watoto vita na huyu mwanaume amebaki. But he's a cannibal. He should not be in the society.
Kiraisi zake zilikuwa just for manipulation. Just manipulating people.
I'm back. Nilikuwa na
Alijua tu already kimemuumania.
sijui kwa nini watu wanapenda kupigia mtu simu akiwa busy. I don't know. Na saa zile niko hapa nimelala tu ndee, hakuna mtu hata ananipigianga simu. Anyway, kuna nini? I saw hiyo memorial service ilifanywa na nikaona Betty's mom alifanya tribute akiwa US. I don't know, nataka kuwauliza mama ya Betty hakuji mazishi? Eh? Nani anajua?
Tumesikia mara ako hayuko sawa, she's unwell.
Hata mimi niliuliza hiyo swali,
I don't know.
Hakuji Magi, hayuko sawa maybe.
Ama ana makaratasi.
Historia ya makaratasi, hakuna mambo na sawa. I think it's about makaratasi. I think akitoka US hawezi kurudi.
Kai, makaratasi inafanya we, mi heri niende nizike mtoto wangu.
Na ule mtoto wake amekuja, the big big sister.
Happens, nani Mikebe, si unakumbuka hata nani ule msichana wa Bishop Kiuna hakukuja mazishi ya baba yake, ule mwenye anakuanga Australia because of paperwork hakukuja. Unakumbuka msichana wa Alan Kiuna hakuja kuzika baba?
Yeah.
Yes, hakuja.
Na the big sister wa Bayo atakuja.
Yeah, hakuja mtaratara, hakukuja.
Magi, heri huo ni msichana, ule ni baba yake, lakini sio ni mama na miaka zinasonga, si arudi tu nyumbani.
Atakuja home. Na si Betty alikuwa amemjengea nyumba kubwa.
Quite old. Mimi ningekuwa yeye ningefunga virago zangu na nikuje huku.
Magi, ule msichana inaeleweka juu ni babake ashakufa, sasa huyu ni msichana na build life yake na grow, is gone, yake imeisha, okay, then now I'm building my life. So huyu inaeleweka, huyu sasa ni mama, huyu ni mtoto wake.
Ni shosho ako na wajukuu saa hii.
Anaweza rudi home like now, it's okay, I'm done.
My opinion is different. Ukikaa hizi Western countries, you will come to recognize living a life once, and when you live well, one is enough. There is no joy in seeing a dead body or even your presence kuzika your loved one sometimes when situations don't allow. Even here in America, tunaona mama anaishi Minnesota, watoto wako California. They have visited like yesterday. Na baba anakuja kufe next week, next 2 days. The family is not gonna come back. So they trust in the days you build in a relationship when these people are still alive. There is no much joy that you gain in seeing a dead body. No matter how much we love these people, they are our beloved one. Sometimes there is nothing you can do about it. And grief is changing. Apart from the expectation, tunajua lazima ukuje matanga. When the situation doesn't allow, it's fine. Cherish the days that you are together. That is the most important thing.
So na yule big sister anakuja.
But don't forget we are Africans and
Pia kulikuwa na sister yake huko Magi.
Yeah.
Anakuja, hiyo sister.
the dead are our business.
Yeah, ni hivyo lakini siku hizi we just tunajikaza tu hapo ndani. Hmm? It is very open nowadays.
Anyway, watu mmeanza ku move away from culture.
Kwanza mkumbuke America ndege zilikuwa zimefungiwa.
Magi nauliza.
Lock shutdown imefunguliwa last 2 days ago. What if is about booking the ndege and coming?
Ah. What happened?
Yeah. There was no money. People were suspended even from work. The economy was locked.
Mm.
Mm-hmm. So she might be having her own issue.
But is also like nini? Ni kama mama ana papers anyway. Unajua sahii kwa Trump by the way kutoka toka ovyo ovyo si vizuri kama you know your things are not in order.
Na si walikuwa huko na mtoto wake pia yule msichana mkubwa. Ama pia
Sahii kwa Trump ukitoka toka ovyo ovyo you might not go back.
I think the mother is not okay health wise.
I think ni health issues. Sidhani kama ni papers. Lakini kitu ingine pia iko scary. Why is the sister not here?
Si ndio nakuuliza, the sister is not here, the mother is not here, di.
Ndio kitu nauliza.
How many Americans?
Sasa but time bado. Si anazikwa Thursday. Maybe we wait.
Na niulize, si swali nauliza kwa ubaya, how many Americans wanakuanga na pesa standby? Do you guys know people live from paycheck to paycheck? And what most people have is mortgages.
They don't know. You know, people talk is cheap. Talk is cheap. I'm telling you, Mtaratara, talk is cheap.
Hmm.
People talk very quickly here about stories za makaratasi. They have no idea what it means and what people go through.
Hatuwezi na pesa ya ticket. Pesa ya ticket sidhani inaweza kosekana.
Hmm?
I don't think it has anything to do with ticket.
Yeah, pesa ya ticket itakosekana na hizo mamilioni hao watu wanapata hapo. No.
Exactly. I don't think it's pesa ya ticket.
So maybe makaratasi.
Either makaratasi or else
I think that it's or health reasons, but health reasons can't be for both the daughter and the mom.
both.
Maybe papers then.
Exactly.
Mm.
Me, I believe it's paperwork, guys.
Wow.
Na hao watu wanakuanga wamekuja kutembelea watoto alafu wanakosa kurudi.
Unakuja conference. Kuna watu walikuja ile sherehe ya Samido. Unakuja hizi sherehe za kanisa ya SDA, unakuja conference ya kazi, unakuja tu na ile kitu inaweza ikakuleta huku.
Kwanza sahii watu watakuja sana. Si unajua World Cup inaenda kukua held huko next year.
Waombe sana wasifungiwe port of entry.
Tuna plan kuingililia Mexico.
World Cup watu inafanyika huko next year.
Wewe, that's the worst entry point. Don't even, hata afadhali usiingie huko, afadhali ukuje tu from Kenya, my dear. Don't. Usiingililie Mexico. Kuja tu from Kenya, you'll be safe.
I know next year a lot of immigration into the US will take place juu ya World Cup.
Wacha niwaambie, the worst thing,
Oh yeah, a lot, but I think they are putting a lot of stringent measures. I don't know. There's just gonna be a lot of things.
Lakini people will always find their way around. Watu bado wataingia.
Maggie, the worst thing is to enter America without being paroled. That is where we call from ukwe na I-94. When did you enter? Were you juu unajua ukishakuwa ulikuwa paroled, you are allowed to enter, like you had your visa ukaingia, you are not undocumented. You still have avenues to petition and change your paperwork. The worst itakuwa ni ile unaingia tu. Is the worst because sikia watu wanaanza kukataa mpaka marriages na, ukiwa undocumented. It is just very sad. So we ni noma.
Mi leo Seattle lazima nikuje.
Mm.
Unakuja kutafuta nini Seattle?
Akuja kukunywa hiyo pombe watu wanakunywa.
Muratina.
Na hii
Seattle sio Muratina. Seattle ule nani aliitanga nani whiskey somebody nani aliitwa whiskey jana something whiskey ile jina ilikuwa ni gani guy?
Asini serikali aliita Dams Whisky. Serikali ndo mwenye hiyo. Ako wapi huyo?
Oi, serikali jamani. Ah ah. Mm. Mm. Eh, si anakwanga huko Dragon Fruit. Anakwanga huko. Mm.
So at least all Kenyans know now Kanyari is not fit to be a parent, to be given custody.
Yeah, that's what we wanted to tell you guys. So mkuwe aware. Si ati I was because a lot of people have made videos for me wakinitroll ati nina
But I was on his side, eh?
eh?
I was on his side. I was on his side until I had the defilement case. Mambo yake na wanawake, me I don't give a hoot. But hii ya defilement case,
But why were you on his side anyway?
People are just ignorant.
yes, I was on his side because he has his rights as a father.
Kanyari is not a good person from way back.
Unaona? He has his rights as a father, but hii story ya defilement ndio sasa imeni turn off.
From way back before.
But otherwise I was on his side.
So you are okay with him touching women inappropriately without their permission? Ile takana hiyo recording ya
Zake na wanawake, relationship zake na wanawake, honestly, I don't give a hoot. But when it comes to minors, yes.
But Maggie, I'm asking, if Kanyari was touching women inappropriately, you'd be okay with him?
Was like
But sasa women, you've already seen how Kanyari women.
Maggie alisema hawa watoto ni biological.
Wewe kama mwanamke unajipeleka kwa Kanyari kufanya nini?
Hawana shida.
Guy, Maggie,
Yes, it's women.
Hapana, sioni pastor.
It's women who have been throwing themselves at Kanyari D.
Maggie, you can't say that. Remember this Kanyari is a pastor.
Unaona vile Nyawera na Kawera wanafuata Kanyari everywhere, wakimuosha mpaka miguu na kumassage. What are they looking for there? Wanatafuta nini?
Maggie, Maggie,
Mtu kama Nyawera na Kawera, tunaongelea watu wanaombewa, alikuwa anawashikashika kuombea.
Maggie, wacha niwaambie kitu guys. Let me tell you something. Nobody has the right to touch you without your permission, whether you are an adult, whether you go to them, whether they've invited you to their house, whether they're your boyfriend, whether they're your husband. Nobody has that right. The fact that you've been invited to their home, the fact that you're even sitting out with them to drink, the fact that you're even out there as a girlfriend, they do not have a right to violate you. They don't.
See, ukishajua mwanaume ako na history of abuse, why are you going to meet a person who has a history of abuse?
They don't. Listen, people will go to places, but that does not give anybody a right to touch you inappropriately. No. So you can't go anywhere, you can't go somewhere just because.
Ukijipeleka kwa lion's den, be ready to be eaten. That is the moral.
But Maggie, let me tell, that's not a nice way to argue, because then that means you are blaming victims. You cannot say that. That is victim blaming. So if at all today a person you know, a friend or a family member goes to visit a boyfriend in their home and the boyfriend decides to kuwabaka, utasema ati walienda kwa Lion's Den? That's not a valid argument.
This is the case scenario D.
No.
We are not talking about boyfriends and the girlfriends. We are talking about somebody who has a history of
It's still the same thing. The fact that kina those were wiras, wira wira things. The same, the fact that those wira.
unaona ako na history of abuse and it is in the public domain. Unaona, si ati ni kitu hidden. It's in the public domain, but they continue to follow this man up and down. Why?
But why is it that we are constantly telling victims to protect themselves while we do not call out perpetrators?
Oh, okay.
It doesn't make sense. Why are we, just hang on, Makena.
Okay, Diana.
Why is it so easy for us to protect perpetrators and not tell perpetrators to stop touching women than, yani, why do we find it easy to tell women to be careful? It's like telling women, usivae skirt fupi, usivae longi tight, usiende kukunywa, instead of having the conversation the opposite way, where we are calling out men and telling them, stop touching women, stop violating women, stop harming women, because that's the conversation. It's not supposed to be us asking people to protect themselves. It's supposed to be us telling perpetrators not to harm women and children, period.
D, we understand your line of argument, but sometimes prevention is better than cure.
No, it's like trying to tell a rabid dog not to bite.
Kuprevent sometimes tunasemanga is better than cure.
Let me tell you guys, there is no, there is, I've told you,
You don't tell a rabid dog not to bite you.
Yes.
It will bite you.
We understand, we are not that we don't understand your line of argument.
let me tell you.
We understand we have to protect the victim and we are supposed to call those people out, but sometimes we are supposed to prevent it. Prevention is better
Okay,
Yeah, that's also
than cure.
okay.
learn to protect themselves.
Let me ask you guys. Now that you want to preach the gospel of prevention, I want you to tell me how the gospel of prevention can apply to the 9-year-old, the 9-month-old kids that are wanabakwa. Tell me how the gospel of prevention applies to young kids, primary schools kids that are playing out in the field and are targeted by the rapists. Tell me how the line of prevention is going to apply to a grandmother sleeping in her house somewhere in Kiambu, and she's 80 years old, and a man knocks down her door, alafu anaingia kumbaka. Tell me how that gospel makes sense. We cannot be teaching women how to protect themselves.
We have
So listen, I'm telling you guys, we cannot be teaching women how to prevent abuse.
dakika moja Dakika moja, Bradsol, if you mention my name again on that comment section, I'm going to block you from this life. Don't mention my name. I'm not your relative.
Unaona?
How are we?
You mention my name again, we block you from this line.
Diana, it's like trying to say sahii utaweka pesa kwa nyumba yako, lazima ufiche ati mtoto wako atachukua. Lazima ikae hapo na nafaa juu afai kuchukua kwa sababu si yake. It does not belong.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Unaona?
Good. Thank you.
It does not belong to you. Sasa kutafuta pesa kwa nyumba hadi juu mtoto wako na mkono refu atachukua, my friend, it will be there and you discipline yourself not to take it because it does not belong to you.
Exactly.
Exactly.
Consent.
Yeah.
That's it. It's just consent. We're teaching consent now. You cannot teach you can't teach consent while you also teach people who are vulnerable at they need to be protected.
Yeah, it is not your
You can't. Let me tell you, anybody can be abused. There is no way to even protect yourself or to prevent abuse. I swear.
Odi, when it comes to victims, I personally do believe we have the vulnerable victims and the non-vulnerable victims.
No, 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 no.
I personally,
A victim is a victim, period. Don't give it autopsies. They don't give any.
you cannot compare Kawera and a 9-month-old baby.
Mm, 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 mm. Listen, let me tell you. Victims are victims, period. What makes them different is the amount of harm that each of them go through. That's all.
Exactly. And if someone is an abuser, he is an abuser.
It's just the amount of harm. A victim is a victim, Maggie. The only thing that makes victims different is the amount of harm that a victim faces.
Yeah.
A person that defiles a child imposes more harm on that person compared to a person that slaps maybe a woman, something like that. Unaelewa? So victims are victims, plain. There is no other autopsy that we need to put along that. A victim is a victim. So
Kawera and Nyawera are victims.
listen, I cannot say that they are victims until they come up and say they have been abused. You understand? I cannot call them victims now because they have not said anything. They have not said that they've been abused. They have not come up with a story of being harmed or being touched without their consent. Until that time, I have no business calling them victims. But when someone has come and presented a story and talked about their bodies being violated, that person becomes a victim of their perpetrator. That is what happens. So the idea of us saying that there are people who are more vulnerable and others are not, no, that does not make sense. A victim is a victim. And this is the reason why we really need to talk about these things, because Kenya, there is something called rape culture where people are so okay with penalizing, punching holes at people who have been abused than talking about the perpetrators. We find it easier to talk about the victims and to talk badly about victims and question victims than question the perpetrator. It's very, very sad. It's bad. Like, we shouldn't really do that. We should always be asking questions to the perpetrator. We should be punching the perpetrator all the time, not the victims. Those are the in Kenya, the first things that happen when somebody amekuja kusema alibakwa, ulikuwa wapi? Kwa nini ulikunywa pombe na huyo mtu? Kwa nini ulienda kwa lodging na yeye? Kwa nini ulikuwa unatembea nje saa 7? Kwa nini ulikuwa umeenda ukaoleka olewa na nini? Unasikia? Kwa nini ulichukua fare ya huyu mtu? Like, kwa nini ulienda kwa Airbnb, guys? And it goes on and on and on. And that's why you find it so difficult for women sometimes to even report when they've been violated. You even find it difficult for mothers to report when their children have been violated, because the next question the police will ask you, ulikuwa wapi mtoto wako akibakwa? So parents choose not to report because of the rape culture, the victim blaming thing that is just constant in Kenya, and it's so annoying. Yani, ulivaa nguo fupi kwa nini? Ulikuwa umeenda kwa matatu, ulipanda matatu ukiwa kwa nini? Ulienda na kwa nyumba yake kwa nini? Those are not the questions we should be asking. We should focus on talking about why it's important for people who violate women and children to stop violating women and children. That's the conversation we need to be having. Like now, when I talked about Kanyari kukua mbakaji, a lot of women and a lot of, it's Especially women wamenitengenezea mavideos hapa kwa TikTok, hata Facebook. Eti mimi I know everything Kimenyi. In fact, wananiita Kimenyi because most of them, they did not do their research. Mimi I knew about Kanyari's case, and when I talked about it here, nikimwita mbakaji, I knew why I was calling him mbakaji. I knew he was convicted. I didn't know about the 2025 case, but nilijua hii kesi ya mtoto ya kwamba alikuwa amedefile mtoto. That's why I was calling him mbakaji. Sasa unapata kuna wanawake, sadly it's always women, and it's so sad, like women supporting men ambao wanabaka watoto. It's very sad. Like now hata sahii hao wanawake wenye wanaenda kukaa pale kwa makanisa na Kanyari, after we have talked about these things and we have come up and put out evidence that this man kweli alibaka mtoto, that is what we should be talking about, how problematic it is that sometimes as women we find ourselves supporting men ambao wanabaka watoto. And that has happened on TikTok many times. Hata wanaume wenye wanapiga wanawake hapa ni wanawake ndio wamekuwa wakiwatoa kwa jela. It is women that collect money here for abusive men on TikTok. Unaona? So we are part of the problem. These are conversations we need to have. So when we are questioning and wondering why Kanyari is still out there, we should also wonder why, as women, we are part of the system that enables perpetrators to continue doing what they do. Mtu mwingine achukue mic.
Because of victim blaming. Yeah, we do that because of victim blaming, honestly. And also, when we talk about, we usually say it's about mindset. Saizi tunasemanga concentration ya mind when it comes to the intimacy or whatsoever. So tell me why watu wanataka kublame it on where you are, whatever you are wearing, whatever you are doing. The fact that you did not consent to it, you did not want, you did not talk about it, that did not give right to the other person. Even your husband. Your husband can rape you. There are women here, kuna watu wanabakwa hapo na mabwana zao. Ati mtu anasema amekuoa but cause utaki amekulazimisha. And you think, oh, he has a right, I'm married to him. Hiyo ni right yake. Ni right yake if at all mmekubaliana, you know? Si poa. Kanyari inafaa chukuliwa hatua mbaya sana. Lakini enyewe kwa sababu ile siku yenyewe church yake ilikuwa exposed, Diana, let me tell you something. Church yake ilisimama naye. I think hata sijui ni pesa walimchangia wakamtumania. I don't know what they did, but majority of people stood by that guy even after him being exposed by Muhammad Ali. Walisema hiyo ndio time angeshambuliwa, avurugwe, achomwe, kama ni kufungwa afungwe. Sio mtu anafaa kuwa anasukuma kifungo as we speak. Mtu angekuwa tu nakula tu marago yake polepole akifanyia serikali kazi, kama ni mashota anashona ama ni nini ama maviatu. Kwa sababu angekuwa ashakuwa na career mbili tatu huko na course kadhaa. Huyu sasa mtu anafaa kuwa raia, anafaa kuwa ni kifungo lakini yako tu. Unaona anapumua tu, lakini kwa majela unapata watu na kesi ndogo ndogo, kesi za kuwekelewa, ulibuy simu second hand ilikuwa. Yani unaozea huko una suffer, but the real culprits are just wandering and walking around freely, doing more damages as usual. Ndio maana hatuwezi kuwa na better environment because the same people, same things keeps on happening with same people because they are still there and the cycle continues. But huyu Kanyari, it's high time karma yake imshike, achukuliwe tu hatua moja kali aende. Kwani jela zilijengewa watu innocent ama zilijengewa wanyama? We are tired of that guy. He's not even, yani anataka kutake glory, kutake mboka, kuona kitu ya kufanya, kujulikana. Yani somebody who loves clouds, who loves being to be talked about, or ni kama ni sifa, ana feel, sijui ana feeling aje akiongelewa, anataka yani kuko in the limelight, anataka kuwa the headlines, to be all over. That's what he wants from the looks of things. Anataka yani akuwe talk of the town. But you can be the talk of the town, of course, but for a short while, even if it's for a long while, but eventually it will be over. The season will be over and tutaingia in another phase. Au Kanyari tu achukuliwe hatua. Niyo tabia yake mbaya kutaka mpaka matanga imekuwa mboka, anasema watoto wake sijui wanagawanwa, kiwa anasema atachukua huyu, anakuja tu na stories 1000. It is not right. Mtoto anamuona tanaga nguvu ya kuongea. Angekuwa tu na grieve tu silently kama amenyamaza au ngoja hata marehemu azikwe ndo aanze kuongea. Mtu hajazikwa, like seriously, this is very wrong.
Somebody else to take the mic. Hiyo ni very wrong. Mtu hata hajazikwa ameshaanza hizo propaganda, alafu useme ati hiyo kifo ati imekuuma. Uongo. There is pain in silence. Kuna watu wananyamazanga, wanaumwa. Yani ushailia lakini hata machozi haiwezi toka. Have you ever seen those people who cry and the tears are not coming? Yani they are feeling pain anytime machozi haiwezi toka. Si hapa anakuja na hizo story zake kila saa tu ni kuongea, ni mdomo hapa pale hapa pale, kufungua ma live left right and center. Kutoka juu TikTok live watu watapumua. Kanisa yake amechukua watu. Hata kama Yesu alisema atakujia watenda dhambi, unachukua watu umeweka hapo. Hata Roho Mtakatifu hawezi kuja mali kuja takatikizika, huwezi changanya nuru na giza. Umeweka hapo sijui kina nani kina nani kwa kanisa. Ai, hapana, ingine it's like a comedy. Watu wanatumia. It's not nice. Like, it's not a good picture. It's not a good picture. Somebody let's take the mic because tunaweza ongea. Yani you can talk if there's more to talk about this guy. A lot more of negativity than positivity.
Zubeda, acha nikwambie siku hizi makanisa nyingi zimekuwa kama ni biashara.
Yes.
Mapasta wengi wanafanya siku hizi kanisa imekuwa kama ni biashara wanafanya. Unaona kama hiyo ya Kanyari hivyo ni kama biashara. Wewe angalia watu wenye wako huko ndani, matiktoka wenye wako huko ndani, na mtu wanajua huyu mtu amefanya vibaya, but wako huko tu wanamwabudu prophet, prophet, prophet.
Zubeida, mi siwezi ongea, nafanya kazi naoshea samaki wangu.
Ni sawa, usikuwe na wasiwasi Nikeve. Huyu mtu hata anasinya.
Nawasikia.
Like it was a brain aneurysm.
Yeah.
Yes, and there are so many things that can predispose you to that based on trauma.
What it was. Mm.
So I think people need to look at this, logically.
And
Unaona? Hmm?
remember kuna time alihamisha mtoto wake Sky aishi na mama yake akiwa kwa hii ndoa ya Kanyari. What did she see? Ni nini aliona hatari kwa mama ya mtoto?
There is a recording. There is a recording of Betty.
There is something that happened.
There is a recording of Betty saying that she had no privacy in her home. Ati alikuwa, nimesikia iko kwa Kikuyu, lakini ana explain vile alikuwa hana privacy, nyumba ilikuwa imejaa na ako na watoto wadogo. Do you know why she said that? Anybody who understands why Betty alikuwa amesema hivyo kwa sababu ya nini? Because listen, kama umeishi na mtu ambaye amewahi kukuwa convicted kudefile mtoto, do you know what usually happens to your brain when you are around them? You think that every other person that is their friend is also a person that is capable of harming your children. Because most of the time, kama we ni mbakaji, marafiki zako ni wabakaji pia. Wabakaji hang out together.
Mm-hmm.
And that is what you, yes.
Diana, bado pia unaweza kuwa na wasiwasi, anaweza pia geukia mtoto wake mwenyewe because you never know.
Exactly. So unaona, that is what she was, and she felt she was terrified of the fact that this man constantly had groups of men and women coming into his home, and she had children. She was worried for the safety of her kids because first of all, she did not trust the man. Kwa hivyo networks zake pia were not trustworthy. Period. Eh, bwana, this woman must have gone through shit. I can't even begin.
She should be serving sentence as we speak now. Yani it's not even something
Hata siwezi kuimagine the kind of things that Betty Bayo went through with Kanyari. Siwezi kuimagine. Hey, it's too much. So the people who are talking about Tash and complaining about Tash, nataka mutuletee evidence eti Tash ako problematic, because we are here in America and we can bring everything here. If Tash was problematic, I would be the first person to bring his file here.
mimi nasikia the only reason yenye, let's say like Magia, her only reason is that because they are not blood related.
That's bullshit.
That's the only reason.
That's nonsense.
Imagine. That's the only reason.
That is nonsense. Being blood related to someone does not mean anything. How many people here are blood related na wanauana?
Wacha kuana Diana.
Haujaona baba anaua watoto wake?
Kuna watu mpaka wa baba wanabaka hata kubaka hawa watoto wake wenyewe, biological kids.
Yes. How many?
It has happened.
Hizo stories za blood related ni za upuzi bwana. What you people should hope for is
Wangapi wanazanga Diana, wanatupa watoto ama wanaabandon watoto, alafu stranger anakuja anamchukua na mlia kama wake, and probably the kid might never even get to know that these parents are not their biological parents because of the love, the care and attention they have been given.
what we should hope for.
What we should hope for and what we should pray for is the safety of the children. And that is all we can hope for. But the idea of us saying that, oh, he should not take, no, please, guys.
Saa moja narudi tu saa hii and I'm coming to address you, Diana.
Hakuna mahali kitu mbaya
Dakika moja.
Unakuja kuaddress nani?
kufanyikia. Hakuna mtu mwenye hawezi kufanyia kitu mbaya. Kitu mbaya inaweza kufanyikia anywhere and anyone can do something bad to you.
And also, let me tell you guys, why do people get married? When you get married, you gain some kind of rights, okay? Because when you marry someone, of course, death is inevitable. So Tash married Betty, and he is the surviving spouse. As a surviving spouse, he's entitled to her life insurance. He is entitled to any other benefits, and also he's entitled to taking care that which that Betty has left behind. That is why people get married, because when you get married, bwana ama bibi akikufa, sasa wewe unabaki ukiendelea kivyako. Unasikia? That's what usually happens. So the idea of watu kusema hapa ati oh, hatumjui, no, that is nonsense. And personally, mimi nafikiria watoto wa Betty, they are safer out of Kenya. Out of Kenya kabisa. Say, I don't think there are too many greedy people, nini, dangerous, what do you call it? Kenya is dangerous territory for those children. Especially vile nimeshaona those group of women wameanza kutarget Sky ati afanye marketing. Ni shida. Sidhani, I don't think those kids are safe in the hands of these people. That's all I can say. But narudia, Kanyari ni mbakaji. Mbakaji Kanyari. Kanyari ni mbakaji. Na nitakuwa naita Kanyari mbakaji every day. Nikifungua live yangu before ni address chochote namuita mbakaji. Mbakaji Kanyari. Na kwanza Kanyari sio jina yake. Umeona hiyo jina tumewasomea? Wacha niwaambie jina yake. Mwanze kumuita na hiyo jina yake. Hataki hiyo jina yake ijulikane because hiyo jina ndio mkienda kwa Google mtapata hiyo maajabu yake. Where is my phone? Why? Simu yangu imeenda wapi? Nataka okay. You need to know his name ndio muitange. Mkienda huko kwa live zake mumuite na hiyo jina. Mimi siwezi nikafurahia kukuonge kunini ku entertain mbakaji. Acha niwasomee jina yake. Hii ndio jina anafaa kuitwa. Jackson Pailan. Mmesikia? Jina yake ni Jackson Pailan. Jina yake ni Jackson Pailan. That is it. Pailan the rapist. Pailan the mbakaji. Jackson Pailan the mbakaji. Jina yake sio Victor. Hii Victor Kanyari is a pseudonym by the way. Mkae mkijua hivyo. Hii sio jina yake real.
Useme ati huyu ni mtumishi wa Mungu ama huyu ni nani huyu? Shetani.
Mbakaji. Kanyari ni mbakaji, alibaka msichana mtoto wa miaka 4 na miezi 6. Naivasha, mbakaji. Alikuwa convicted to life imprisonment, mbakaji. Akae kijua hivyo. Mkae mkijua hivyo. Wale watu wenye mlinitengenezea mavideo, mchukweni huyo mbakaji sasa muende mkambembeleze. Yes, a 4-year-old Tracy K. Kanyari alibaka mtoto wa 4 years old na 6 years. By the way guys, mimi Diana nitaenda kutafuta mpaka mama ya huyu mtoto, nitawatafuta. Yeah, I will find this family na nitawaongelesha. This man alafu ana parade himself hapa kwa TikTok like as if he's this person is sick.
And Diana, come to think of it, you never know, maybe kuna mwingine ashaifanya hivyo lakini hajajulikana.
Yeah. Yes, ndivyo hivyo tu because unajua kitambo hii ifike kotini inamaanisha kuna zingine.
Not known.
Huyu mtu amekuwa akifanya hii kitu. Imagine alienda pali watoto wanacheza akaita mtoto aingie kwa nyumba yake.
Akatoa watoto wakicheza, mtoto msichana kwa estate, which means it is something he has done before. He has targeted, ametarget watoto before. Mikebe, chukua mic.
Mi sijui kwa nini mnashangaa na tabia za Kanyari. Tunaona akifanya the same things na akina Kawira au ni yes, si watoto lakini ni kama ni kaa cult. The same thing alifanyia Betty akiwa tu young. Kanyari ni mwizi wa nini nyota.
Hapo na children's home.
Na hiyo children's home hata tujui ni nini anafanyia watoto huko.
Hapo tu children's home.
Kwanza
You never know, ataanza kuwashikashika.
Hey, by the way guys, mumenikumbusha ati Kanyari ako na children's home.
Eh? Children's home.
Yeah. Si ndio Kawira ni yeye mother.
Ai, ukweli?
And this is one of their characters, Diana.
Yeah.
Ah, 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 guys, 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 guys.
Mislead Diana. Wacheni kumislead Diana. Children's home iko, but he does not run it. He's not the one who runs it.
Hey, ni nani anairan?
Ni nani anarun?
Inaraniwangwa na mama yake.
But he's involved, but oh, it's okay.
Huyu mamake mwenye kesi zake ziko hapa kwa court hizi disturbing cases.
Hey.
Do you know Kanyari's mother is also very disturbing?
Actively involving himself. Yeah, very.
Ai,
Na kama inaraniwa na mother yake hata kumaanisha son yake ako around those children.
Actively involved.
Yes.
Yeah, exactly.
Nani aliintroduce nao watoto si ni Kawira anakaanga nao?
He's actively involved.
Ui.
Anyway, you guys, nimerudi. Nimesema narudi kwa D. And sasa D, I just want to ask one question.
Ask me.
So, would you, where were you yourself? You okay with a stranger raising your own children?
In my absence?
Whether in your absence or in your presence.
100%. As long as long listen, as long as the stranger is capable and does not have any sexual offenses, that is a person that can raise my children any day, anytime.
You like to ask
And let me just answer you properly because you brought it up. Wonderful. Maggie, Mimi, today I live my life knowing that my children can be raised by strangers because now I'm a single parent and I can die anytime. If I die today, my children will be in the hands of strangers. So I am okay with my children being raised by strangers. You know why? Because I am teaching my children skills how to navigate this world when I'm gone. Very important. And that's why I keep on telling you guys here, when I was talking to you guys the other day and I was telling you how you people should start having conversations with your children about your death and when and how and what they should do when you're gone. Mukaanza kusema mi napenda kuongelelea kifo, naanza napenda kuongelea vitu mbaya. Those are the things you people need to start doing, guys. You people should learn from Betty Bayo's death. If you know, especially when ni single parent, uko na watoto wawili watatu, mtoto mmoja na haujaoleka ama umeoleka kwa mwanaume mwenye you are married to a blended family, my friend, you better start putting things in place. Start talking to your children. When you prepare your children about death, your children navigate grief easily. You keep talk to your children about kifo. Talk to your children about the possibility of you not being present and how they can live and how they'll navigate life. Watoto wako wata receive hata kifo yako na wata navigate grief easily. Si wadanganyi. But most of you here don't want to have those conversations with your children. Mnajifanya ati ni taboo, sijui nini. That's nonsense. Mimi, I've told you. In fact, one day I will take a picture, you see. Mimi, my son, my two daughters and my son. I'm the first one person who started. Nilienda nikachagua pale nitazikwa. Nikikufa hapa US, I already have my graveside. I went and showed my kids. And my kids know my casket is ready. I'm gonna be buried in a red dress. And the person who is gonna be reading my eulogy and honoring me when I'm gone is Millie Mabona. She knows, she's prepared. And they also know.
Now, I want to give you a case
Unasikia? So talk to your children.
What if she died before you? What if Millie Mabona died before you?
Listen, if she dies before me, another person will do it. That is also appointed there. Unasikia?
Ah, okay.
So listen, let me tell you guys, you people don't like talking to your children about death because you think it's a taboo. But talk to your children about death so that they know that unaweza kukufa na wanaweza kubaki kwa hii dunia without you.
Hii sijamaliza swali yangu before uanze kuongea na wachana na mimi nimalize kwanza swali yangu.
Aya, uliza swali, maliza.
Now, in relationship to your own kids probably being raised by strangers, I want to give you a case scenario that happened here on TikTok sometime the other day. I know some of us here were witnesses to it. Somebody came on this app and started lying to people or perpetrating a certain rumor, claiming that your son had been taken away from you. And I remember you came into this platform guns blazing. Actually, you were really worked up. You really got angry by the fact of somebody trying to insinuate that your child has been taken away to somebody else to raise. So if you are of the opinion that you have no problem with strangers or whoever wanted raising any of your children, why was your reaction so charged up by that?
Oh, well, I'll answer you. My reaction was charged up because, first of all, it was a lie, number one. Number two, here in America, for the government to take your children away from you, it means that the government has deemed you unfit to raise a child. That is what usually happens. So, I mean, for somebody to wake up and come up with an accusation about my child being taken into foster care, it means that they are insulting my parenting, they are insulting my capability and my responsibility over my children. And that is why I was very upset. That is something that I would not want anybody to do or say about me. So, if today the government deems me unfit to raise my children, then, and they have reasons that are credible, I will be okay with my children being raised by a stranger. You understand? So the reason why parents fight for their children sometimes when the government also decides that the children are not fit to be with their parent is because the parent feels that they are fit to raise their children. Those are legal issues. And there's usually situations when a government has to take action because the child is in danger. And it's something that is beyond our control as parents. And it takes a lot of work, and it takes a lot of research, and it takes a lot of evidence that is presented in court beyond reasonable doubt to prove that you are not fit to be, or the environment in which your child is living with you is not fit for your children. Ndio maana uliona au ukiona mtu akikuja hapa kwa platform kusema ati oh, huyu imesemekana ni mwenda wazimu hawezi aka, the first thing unafaa kujua na sign ya mtu mwenye imesemekana hawezi kukua na watoto, mwenda wazimu, ni watoto huchukuliwanga. Serikali haiwezi kuacha watoto na mtu ambaye anaweza kuharm watoto ama kujiharm. They usually take away the children. That's what usually happens. And it takes a lot of work for the government to be in that situation mpaka wachukue watoto. It takes a whole lot of work processes. I hope I've answered your question.
Pia nataka kuongezea, I think hiyo the two example yenye Magia anapeana hazifanani. Juu ndio mtoto achukuliwe, you must be a drunkard, abusive mother, careless, na hiyo yote ni kama mtu aseme mtoto wako amechukuliwa, anataka kumaanisha wewe ni this type of mother who is drunkard, abusive to the child, all that. Anyone would get worked up ukiitwa hizo vitu zote.
Yeah.
Do you know the reason why I've asked Diana that question? Nimeuliza Diana hiyo swali kwa sababu kuna mahali nimesikia mtu akisema that Diana is so freely advocating watoto wa Kanyari wareziwe by someone else, na yeye mwenyewe wakati somebody insinuated on this app that our children have been taken away to someone else, she was really angry about it. Unaona? So I wanted Diana to clarify that whether she was angry by the thought of other people ever raising a child or she was angry by the fact that somebody lied against her.
Oh, please, I was angry because of a lie. People, strangers raising my children is nothing, is something I can't control. If the government deems me fit and fit to raise my children, my friend, I will have no choice but to accept what the government has decided. Mimi, I hate people who come here and use people's children as weapons to lie. I hate that.
That is something that I loathe and I would call it out immediately. I don't like that. But if today, Maggie Thatcher, the government decides that I am unfit to raise my children with evidence and I go through the right due process, then so be it. Some things are just beyond you. You understand? Yes, you might try to fight, but if they present evidence beyond reasonable doubt that you are an unfit parent or the environment in which your child is living is unfit, then I can assure you, I think I'm at a good place to accept when I'm not able to raise my child and I would let go. Children can be raised by anyone as long as these people are capable, they're responsible, they can sustain the child's life and provide a good living environment. That is what is important. And as long as you are alive in this world today, my friend, live like you are not going to be there tomorrow. Watoto wako watakuwa raised by strangers, whether you like it or not, because death is inevitable. Ndio maana nawaambia, ongeeni na watoto wenu juu ya kifo. Whether you like it or not, as long as you become a parent, nimekuambia, and if you're a single parent, ukikufa leo, watoto wako watapita kwa mikono za strangers. So you had better off give your children the education, the knowledge, and the skills that they require to use and to know how to navigate when you are not there, than to sit there kama umezubaa ati you don't want to talk to them about death. My friend, patia watoto. Maybe today, let me tell you, Maggie Thatcher, today if I die, I'm not worried about my children because my children can navigate this world. I have given them enough skills. Unasikia? Ndio maana niliwaambia mimi heri nikuwe homeless, lakini mtoto wangu aendelee na shule. Unasikia? Because I believe that is the only tool you would put in the hands of your child to free them. Education.
Yani you raise your kids in such like example, like mwanaume surely.
Wait, ati Magi amesemaje? Ati
Ati tumeharibia Kanyari a lot of things.
Yeah, imeharibia Kanyari a lot of things, including
Amejiharibia is the right verb.
Yeye ndiye amejaribia. Nani alimtuma aende akabake mtoto Magi?
Si ndio nasema offending imemharibia a lot of
Ama wapa
Magi, you are forgetting hata si long time ago Kanyari amekuja hapa akiingiza msichana vidole, msichana amelewa, akampea pombe kwanza ndio amuingize vidole.
things.
Hata hiyo video iko TikTok.
Kwa live, kwa live.
Kwa live.
Huo dem akaenda akamshtaki mpaka polisi, wakasettle out of court.
We
Ebu ona Jojo kamesema alichapa Kawira matako alafu akampost. Mi sitaki kusikia stori za mawirawira.
Yeah, alipost na hiyo ni juu ya poverty.
But Kawira is a victim. Munafaa pia mwelewe Kawira. She's a
But she can only be a victim when she says that she's been abused.
Kawera ni nani? Kawera ni ule wa kina Kamotho.
We don't make her a victim because we think so.
We just the word right now is Kawira lacks social morals because she's entertaining and enjoying the behavior.
Huyo akina Kamotho ni
But the day she will come and say she's a victim of Kanyari, then we can talk.
Guys, ati Beta anasema Google inasema jina yake ni Victor Kanyari Mwangi.
Mnafaa mwelewe watu wote wenye wako kwa mikono ya
Victor Kanyari Mwangi is an alias.
No, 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 no. He's Jackson Pailan.
watu
His name
Jackson.
wote wenye wako kwa mikono ya Kanyari ni victim. Mnafaa mwelewe hivyo, ni vile hawataki bado kujitokeza.
Yeah, ni victims. Hata Kawira ni victim by the way.
Wote ni victim, hata Nyawira na Kawira wote wawili kwanza hao ndo first
we have to determine, we have to find out what type of
Nani ndio wakina Kamotho? Kawera?
Nyawira, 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 Kawira hapana, Kawira hapana.
Okay, for mwenye anaandika hapo chini
Wasichana wako na Stockholm syndrome ndio imewashika. That's why hawatoki kwa Kanyari.
jina ya Kanyari legal name itapatikana kwa ID yake ni Jackson Pailan. Tafadhali. Hii jina ya Kanyari is an alias.
Meaning hata tuna deal na identity thief.
Eh, hey, Nyasaye huona.
Good ten.
Mm. So, hatujui ni nani anaitwa Victor Kanyari. I don't know why he chose that name, but his name is Jackson Pailan and ni mbakaji.
Yes, alipenetrate mtoto wa miaka 4 na miezi 6 na semen ikapatikana kwa DNA ikamach kuwa yeye ndiye mbakaji halisi.
Yes. Hiyo naye sitakosa kusema kila siku. Yes. Mm.
Yes. Hi, I'm just sitting outside.
Ni hivyo.
Msome comment ya Waithera hapo, msome comment ya Waithera.
Gie, we
Kanye,
Waithera ni nani? Hebu tuone Waithera.
mitini. Kama unataka kujipata Karura, shauri yako.
we are not protecting
Where is Waithera? Where is the comment?
Ndio hiyo ya Waithera Dana anasema na huyo pasta
Kwa hapa chini, ndio hii hapa.
I can't see it.
anazika Mbete si ni yule.
Kwa comment mama alikuwa amewatoa huko for reasons best known to her.
Mi naona watakuwa traumatized wakikosa both parent, ilhali mtoto anajua babake yuko hai.
I don't know kwa nini hebu ngoja kidogo, mi niko kazi. I don't know kwa nini nani Betty at first took that daughter majuu aende akasome, alafu akarudi tena akapelekwa hapa Kenya. I don't know the reasons kwa nini ali withdraw, but for whatever reason, since alishamleta asome Kenya na baba yake anaweza kulipa hiyo international school, mtoto aendelee tu na hiyo international school yenye yuko, waendelee tu, si wanasoma international school hao watoto, waendelee tu vile wako.
But Magi, are you nini na Magi, nikuulize, unaonaje Tasha akienda na watoto na Kanyari bado apewe zile rights za kuweza kukutana na watoto venye kama kawaida?
Yeah, Kanyari anaweza pewa rights juu custody naye hatapewa because ya hii kesi yako nayo. Custody hatapewa because what he did was wrong.
But apewe rights tu za kuonanga watoto kama kawaida, si ndio?
Okay. Yes. Wananga watoto kama kawaida, hiyo anaweza kubalishwa. I have no problem.
E, juu hakuna mtu mwenye amesema ati Kanyari ananyang'anywa watoto.
But anyang'anywi. But mambo ya Tash kuchukua watoto ni kama ni spams zake, hakuna kitu kama hiyo.
Na sasa na akienda na watoto kama custodian,
Nani anampatia custodian?
nani atapewa custody kama Kanyari hawezi pewa?
Si Betty ako na Betty Bayo ako na relatives. Betty Bayo is
Na kama hakuna
Kwenda kwenda
not an orphan.
relative ameclaim,
kabisa Magi, kwenda kabisa. The law will not the law can never pick relatives while there is a surviving spouse and a guardian.
Magia ameogopa kusema kwenye Kanyari juu anaishi Kenya.
Please stop it.
Yeah. Unless you go through election process.
Yeah, wacha kukua nini? Wacha hii ndio sasa hapa wewe ndio unakuwa emotional sasa hapa.
Betty alikuwa ameappoint Tash kama guardian. Mko na evidence?
Let me tell you,
Waliadopt.
ni guardian wa watoto.
Tash is an automatic guardian by virtue of marriage.
That one you don't even debate on.
Wacha nikwambie kama hujui.
Actually, that one you don't even debate on. Ye ni guardian.
Yes. Yeah, he is.
He is a guardian.
Actually, yes, si guardian.
By virtue of marriage.
Hawa watoto, listen, Magi, hawa watoto ni dependent children wake.
Yes.
Hapo hakuna kubargain because hawa watoto wana hold status ya Tash ya America.
Ukiambia Magi hiyo, Magi anataka kukutajia magrandmothers wa watoto. Those things don't matter in court. Courts don't care about your emotions, Magi Tacha.
It's like tuseme leo wafungue kesi ya mali ya Betty Bayo, usikie ati mama pia anataka.
Yeah, it makes sense.
Parents get little mentioned to gain any wealth for their nini. Only children matters when it comes to even inheritance of property.
Yeah.
It's just the same thing. Mbakaji aenda akabake nyama zake huko kwa madhabahu.
Kwa hivyo ukijua, so kama unajua wewe uko na watoto and you are a single parent sahi, ukiingia kwa marriage, ingia kwa hiyo marriage, but also make your children the next of your next of kin. That's what I can say. Ili at least your property ibaki kwa watoto wako. That's what I can tell you. And then tafuta kama umekuwa married to a wealthy person, make sure watoto wako adopted na huyo ndio watoto watapata kitu. Otherwise, this situation ya Betty Bayo can be a situation for any of you here, because I know there are so many single parents on this live and a lot of you are not thinking about how to plan for the future, because you can get married to a man na ukufe na watoto wako wabaki na huyo mwanaume. And again, this man will marry another woman. So your children will definitely watakuwa tu raised na strangers. I think as parents, that is the reality of life. We must accept that at some point as a parent, so long as you brought children in this world, itafika mahali we utakufa na watoto wako watasurvive kwa hii dunia without you. And yes, they will be in the hands of strangers. So a child that has skills to navigate the world when you're gone is way better than one that is not taught anything. So fundisheni watoto how to survive when you're not there. That's what I can tell you.
We, ni sawa basi, wacha tutaona.
Otherwise sisi tunangoja kuona Tasha akianguka na ndege hapa hivi polepole na watoto, hiyo tu. Hizo Natasha aoe tu bibi mwingine amsaidie kulinda watoto wa Betty. That is life unfortunately.
Natasha na watoto wake hata mmoja mahali biological kids.
Na kuna watoto hapa Amerika.
Oh. Ah.
Sasa ujue
Wameamua kupatiana watoto.
Ama Magi unini
Magi, unataka kwenda kuchukua watoto wa Kanyari?
uchukue usukani.
Hii kitu imeaffect nani Magi kabisa. She's very upset about it.
Na Magi ametusomea ile article, ikishindikana kabisa serikali itakuwa custodian.
Magi itabidi uchukue usukani uanze uende kushughulikia watoto.
Na wacheni niwaambie by the way, mtaratara, watu wakileta kelele sana kwa hii story ya watoto wa nani wa Kanyari. Do you know the government will take the children?
The government is going to be the custodian. And you already have,
Government ya Kenya.
Hey.
yes, and you already have the Kenyatta
Oh yes.
Government ya Kenya hata haiwezi chukua watoto.
Foundation.
Eh, oh my friend,
Government ya Kenya imesota.
Oh,
wanachukuanga
Kenya si kama majuu, watawachukua wapeleke wapi children's home?
children.
Hakuna
So Mama Ngina, watoto wengi wako huko, a lot of cases za watoto wenye
hao watoto hawawezi enda children's home. It will not be worth it. Will not be worth it.
they can go, I'm telling you, they will go to school, wataenda tu shule na wanarudi children's
Kenya cannot. I'm telling you, Kenya never.
You know, Aro, you're talking like some people, they don't know, like Kenya, we have a rescue center for women who have undergone
home.
Inakuanga na rescue center, lakini listen, hawa watoto hata people will not allow that.
violence.
There are people who will not even like Kenya kwanza, it's not even working like that in Kenya about hiyo watoto kupelekwa children's home, your design. You know how children's homes za Kenya huwa zina work. Mingi hata ni za Catholic and they don't even fund those children's home.
But hao watoto wako na funding already from Kenyatta Foundation.
But then hiyo funding, it's not like let's be realistic, kusema kweli, mtaratara. Kenya it's not working.
No, it works for who is who.
Si huko ni mali huko Kenya tumeishi huko, you've been living in Kenya, unajua how the children home situations inakaaga for these particular kids.
So wataenda wawekwe kwa nyumba ya Kenyatta.
Watoto watakuwa tu sawa.
Hawa watoto wako na baba yao na wanapiganiwa,
Tasha, chukue tu watoto wana, mi nimechoka.
No, rapist hawezi pewa mtoto.
Mi
lakini sikiza mtaratara,
Convict cannot be given children.
sikiza, hawa watoto wako na baba zao wawili na wanapiganiwa, so government haiwezi peleka hawa watoto kwa children's home kama wanapiganiwa,
No, the government can as a temporary measure, custodian.
unless kama kuna children's home ya wadosi.
Aya. Can you read some of the mandates of Kenyatta Foundation?
ati children's home.
What they do sometimes when we have issues of
But we all know children's home venye huwa zinakaa. You know that. We can't lie hapa tudanganyane. Kwa nini tudanganyane na sisi wote tumekuwa huko Kenya?
Na watoto wenyewe wanasema aje?
Na hizo na watoto wenyewe wanasemaje?
All those kids.
Hawajasema ati wanawacha Kanyari, na hata you should consider hizo vitu. Kenya is not America.
A rapist cannot remain with children
America wanaweza chukua hao watoto wapeleke kwa foster home na wapate maisha.
Aro, hebu waulize. Unajua tuna argue hapa na hatujajua hata watoto wanataka aje.
Yeah, these are American kids, by the way. The small boy was born in America, the other girl was came na K2. Anyway, watoto watachukuliwa na Shiro wa GP.
temporarily.
Anaweza washughulikia. Na Shiro wa GP pia si anaishi USA. Wataenda tu kukuja US. Watarudi
Yaani unazunguka, unaenda unaenda unapanda ndege.
Eh,
wanazunguka tu but they'll still end up huku USA.
chai inamwagwa wapi? Na inakaa kuna chai mahali watu wamekimbilia kwenda kwa chai. What's going on?
Kanyari ndo mbakaji, Jackson Pailan, paperwork iko online.
Hii ya Kanyari mtaongea mpaka kesho.
Go and Google.
Nasema chai iko wapi?
TikTok inasema nini?
Chai imeenda wapi?
Diana iketo sibuor sibuor ariyo kanyo.
Ati somebody is saying you guys are talking as if you weren't born in Kenya.
Aketo sibuor kanya tiek anena live goal no nyathiwa.
Ya nedi sibuor ariyo na ng'ato gol sibuor kanye.
Tiek gol sibuor e mfuko ni iyo tiek na wach.
Onge konka anyol sibuor adier.
Eh, that was sad.
Oketo 50.
That was sad to watch.
Oketo 50 anyol ariyo.
What? 50?
Oketo 50 ya.
Guys, are you serious?
Eh, adier.
That's really sad. Ati guys ama huyu nani Arwa ananidanganya.
Wea.
Ati Conqueror aliweka live goal ya 50 Lions.
To no yudo adi.
Cheke.
Oyudo ariyo.
Akapata mbili.
To ini kelo morom nade?
Lakini nani aliambia Conqueror atengeneze game? Guys, some of you people are not good friends.
Yeah, kukuwa game ilikuwa birthday celebration.
But you people are not good friends. Some people are not good friends. Nyinyi si marafiki wazuri. Guys, the environment kwa hii nini si oniati.
How do you come to celebrate a birthday after failing to have $1,500 that your friends denied you?
Hey. Yawa, yawa, yawa.
Who is coming to give you lions on your birthday when they could not give you 1,500 back?
This lady was not able to raise $1,500 jamani. Sasa nai birthday kukuja kuorganize birthday nani?
$1,500. Si $1,500 ilikuwa ni ya Ati. This girl was just a proxy.
No, wacha kusema hiyo nini hiyo Maggie, you just have to Maggie, that is allegation.
Hiyo ni allegation.
You don't have proofs to say that.
But that is the allegation. The allegation is saying the money was for Ati.
Don't try that, by the way. Wewe pia by the way unapenda kurukia rukia maneno.
Tunajua unataka kutetea Ati because ni rafiki yako.
No, si ati nataka kumtetea but unapenda kuthrow maneno up and down vitu zenye hata zieleweki.
But let
Wewe uliona akiitisha.
Hivyo ndio
Let
us now not throw
tuliambiwa.
us focus on the
maneno.
That was the allegation, Arua.
birthday shit. Si mambo ya 1500 ati sijui She needed it for her child
Arua, that was the allegation.
Why?
and she said it. She needed
But no,
Nani anaitisha
it for her child.
but that doesn't make sense, Arwa.
ya hospitali?
You know that.
Yeah, it doesn't make sense and whatever she needed it for, it shouldn't be thrown. Sasa siku hizi kila kitu tu inarushiwa ati mumekuwa pia na ujinga.
No, si eti ujinga. That's just the truth. Why were they raising money for a child? Doesn't make sense.
Okay, skiza Diana, Diana, let's speak sense.
Yeah.
Saa hii mimi nikuja hapa niseme hebu mnichangie pesa ya mama yangu. Whatever, kama ni ya mama yangu ama si ya mama yangu, kama mtanitolea mnaweza nitolea, si ndio?
Mm-hmm.
Juu nimekuja na jina mnichangie pesa ya mama yangu. Sasa why will someone come aniambie ati hiyo pesa nimekutumwa na Diana Rose? Si
What
That is the
nani
you
speculation.
alichangiwa pesa ya choo hapa na mlisema ni choo ya mama yake, but si alichangiwa, alisema ametumwa na Diana. No?
Asielewi kitu unasema.
Like sasa venye Magi amethrow amesema now okay, sikiza Magi, huu alikuja akasema achangiwe pesa ya mtoto wake.
Two different scenarios.
Si alisema achangiwe pesa ya mtoto wake Diana? Sasa mbona isemwe ati alitumwa na mtu?
But somebody can send you. People arrange mchangos.
Somebody can send you, of course. It's okay kusema hivyo, lakini we shouldn't be throwing ati kila kitu ati mtu alitumwa alitumwa. Maybe she needed it.
Because mimi to be honest, hiyo mchango ya Conqueror haiku make sense na story ya mtoto.
Hata mimi haikunimakia sense anyways. It didn't make sense to a lot of people.
Unajua kwanza kusema story ya mtoto hapana. Hapa Amerika watoto wakiwa wagonjwa wanatibiwanga hata wakiwa mpaka na kansa ni free.
Maybe, okay. Diana, let's assume alikuwa anaitaka kwa mahitaji yake.
Hii story ya yeye kutumwa na Ati ilitoka wapi? Hii
Na si
What?
story ya yeye
angesema tu, but why do you lie about children?
Yeah, maybe she needed it for her own mahitaji. Si umejua tu venye tu
But sasa hiyo hapo ndio
lakini
ni kama tu venye mtu
ilileta shida.
Me I'm thinking Diana Conqueror hakuji articulate vizuri because hata juzi nilikuwa na mzee hosi akafanyiwa surgery, but we got the total bill ilikuwa inakuja karibu 15,000 grand and what, but we had to pay another copay ya around $900.
akikujanga hapa TikTok. Because yes, si mtu wa kuzungumza.
So I think hakujiarticulate vizuri, si eti mtoto alikuwa ananyimwa matibabu wa alikuwa na ile pesa yenye ingekuwa balance aongezee. Sometimes insurance itakwambia we will pay this before they make adjustment. Unasikia hospitali inakwambia they did adjustment, hii ndo pesa ingine tunataka utupe. So maybe she did not just articulate herself. Juu mimi naona ati akitaka pesa atakuja tu na ujasiri ambie watu.
Atakuja tu na ujanja yake na aseme anataka do, si ati atumie nani somebody else. No.
Mimi I've seen Ati, mimi nimeona, mimi I've seen Ati do worse things.
Just the articulation.
So hiyo naye hizi kuni surprise.
Lakini si ati kila kitu anarushiwa. Si kila kitu anarushiwa. Hawezi tumia mtu kwanza, mtu kama Conqueror.
Hatujasema tu kila kitu tunamrushia, but still I feel like unaona yeye kuingilia hiyo story.
Ah, kwanza kutumia mtu kama Conqueror mwenye si mjanja, it doesn't even make sense.
Wao wajanja ndio Ati anapendanga.
Hiyo haiwezi work. Wacha mchezo.
Hao wenye si wajanja ndio anapendanga by the way.
Conqueror huwezi. But anyways, hebu acha tuweke hiyo aside, turudi kwa birthday. Ati mnasema birthday ilifanya nini?
No, birthday, Mary Pretty's birthday was a success.
Kuweka birthday, Conqueror kuweka no, tulikuwa Meru Pretty's birthday was very successful. It was really nice. She got good coins. So, apart from birthday, Meru Pretty Midewan had a good birthday too.
And alipata pia vizuri. So Meru Pretty was first class, Mid the one business class, Conqueror alikuwa kwa premium and Abdul alikuwa kwa the last side.
Ah, premium gani? Alikuwa economy.
No, economy ilikuwa Abdul.
Conqueror hata hakupanda hata ndege.
Hakupanda hata ndege,
Ah,
She was
aliachwa.
economy ilikuwa Abdul.
not even on a flight. Conqueror alikuwa kwa locomotive.
Hapana, sikiza, sikiza D. Tumesema Meru Pretty alikuwa first class, Mid one alikuwa business, Conqueror alikuwa premium economy na Abdul akakuwa economy.
Mm-mm. Kuna watu hawakupanda hata hawakuboard.
Because umejua birthday ni nne na kwa ndege kuna four sections.
Conqueror na Abdul wali miss flight.
Yeah.
Hawezi miss flights na ndio tunaona coins zilikuwa.
Wali miss flight and they were using they were by road.
Lazima kuna mtu mwenye angekuwa premium na economy na mwenye angekuwa economy.
Hey, guys, mimi hizi stories za birthday na magifts na mamatches.
Abdul alipata around 47
47 what?
K.
Thousand.
Nani?
47K.
Nani?
Abdul.
Yaani hata kujigift na sudo. Mi naweza nikajigift na sudo mpaka nifikishe milioni 3.
But of course kuna M-Pesa, si umejua?
Oh, hiyo story ya M-Pesa imefanya nimekumbuka Paulina vile alikuwa ati anachamba birthday ya Beauty.
But of course kuna M-Pesa, lakini sisi tunaangalia the side za coins.
Alafu watu wakaanza kumwambia Paulina alikuwa ati anachamba ana analyze birthday ya Beauty.
Nani?
Alafu watu wakaanza kumwandikia hapo ati na ukumbuke pia kuna M-Pesa. Paulina kaa pin. Msituambie story ya M-Pesa. Hivyo ndo vile mnaanza kutuambia hapa mastori ndo tusi analyze coins. Energy ya coins inafaa kumachisha energy ya M-Pesa. Kama hakuna coins, M-Pesa itatoka wapi guys? Wadau, wadau dates. Ati coins kama hakuna M-Pesa itatoka wapi? Guys, mi kitu naweza ambia watu hii story za kufanyisha nini ma games kwa TikTok muzifanye kama unajua uko na connection, uko na the right people, uko na watu wenye watakuja kukusupport. Otherwise hizi aibu ndogo ndogo hizi za TikTok ati unakuja kufanya game match birthday, unatoka na 40,000 coins 50. Wachaneni nazo.
Catch me dead.
Ai, me I can't.
Aro, we ulisema utajigift na sudo mpaka ufike mita 2.
Siwezi.
Wacha nikwambie mtaratara. Sasa ukiona nimeweka ati sijui macha ama sijui nini, jua tu hapo nitatoka na mita 2, sitacheka na mimi. Nita recharge my pseudo. Ukiona nimeweka match, jua I know what I'm doing. Mimi siwezi eri nikuje ni show off hapa na nini na nimejigift.
Umesema umekubali pesa iendee kidogo TikTok. Lakini wacha nikuulize, mbona hukuenda kwa birthday ya Meru Pretty Arwa?
No, me I'm not a gifter anymore, Diana.
You retired.
Oh, okay.
Yeah.
At least you are honest about that.
And I wished her happy birthday, of course. I wished her happy birthday.
Mumeconclude aje story ya $1,500?
Ah, tumesema hiyo wachana nayo. It's not even making sense.
Ilikuwa story ya Jaba and it has ended. That's it.
Eh. Mimi by the way nikiamua ati sijui ninaweka nini? Ningeamua ninaweka nikiamua ninaweka birthday. Lazima sudo ikuwe ready na 1 million imesimama hapo cash ni coin.
Hapo ndo utakuwa safe. Otherwise hakuna njia ingine.
But ati sijui nini na mtaona ma universe zikianguka hapo kama risasi. I'm not ready kukuwa na ako kaaibu
Together forever, together we are.
mpaka screen itaisha, screen itakuwa imezima, TikTok ihag.
But why should you put yourself through that stress?
Like if I have to, that's what ati nikiweka match hapa TikTok juu najua hizi aibu za TikTok, watu watakuja hapa kwanza kukucharaza hukufikisha this, hukufikisha this we. Na hiyo sudo kwanza niite jina ya lady.
Chekesha.
Isabella being the name. Mshindo huyu Isabella ni nani?
Arwa, wewe jana uligift Meru Pretty na Sudo.
Mimi nikiona Isabella nitajua.
Ati?
Mimi nikiona Isabella
Jana uligift Meru Pretty na Sudo.
Why should I gift Meru Pretty na Sudo na mimi niko na account yangu?
nitajua.
Give me a reason as to why I should work with a Sudo. Me, I don't do Sudos, darling.
Si utaki kudisappoint best yako.
Excuse me, mimi nikitaka kugift Meru Pretty nitamgift tu. Me, I talk to Meru Pretty and I can say it in public who I'm, hakuna kitu yenye inanizuia kuongea na Meru Pretty.
So
If I talk to Meru Pretty, I talk to Meru Pretty. Mi hakuna ati mtu amenikataza TikTok. You want to make it look like ati sijui nimeambiwa nisiongee na nani ama nisiongee na nani. Mi am a free bird bwana. Not even my mom can tell me not who not to talk to. Hakuna mtu anaweza nikataza. Nikitaka kwani mimi ni umeniona na sudo? Mi I go on with my account. Diana, umewai nikizunguka na sudo?
Sijui sudo zako.
Arwa ukose sudo ukuje.
Mi huanguka kwa live na simu na account yangu main. I don't nini, hata kama ni nini naanguka huko, I'll go with my account. I don't walk on sudos. Sabrina, unajua tu saa zingine tu unajua tu we unataka tu ku nini, you need
Unakuja tuende Seattle lini?
Promo aibu.
hata sijui, but after nini, after winter.
Uende urukie kiti. Hey, lakini kuna baridi. Hey.
So kuna baridi, so after winter. After winter ndio tunaweza enda. Ooh, shit, nimeangusha MacBook yangu. After winter ndio tunaweza enda.
Aro unakuja Seattle?
Nakuja Seattle, but date 27 itakuwa nitakuwa nini Texas Thanksgiving.
Oh yeah, I'm also going to be in Texas for Thanksgiving.
Oh yeah, wapi in Texas? I'll be in Dallas.
Wiley.
My sisters live in Dallas.
Wiley. My sister-in-laws are in Wiley, so
Mm.
Wiley and Dallas is just 2 hours. So maybe that can be an opportunity for us to meet.
Yeah, it's closer. Eh, nitakuwa huko Thanksgiving. Ah, ah, nitatoka huko date 25. Lazima nikuje nikule huko Turkey. Unajua sisi Thanksgiving yetu haikuangi ya maana sana.
Okay, since umesema
Mm.
ndakwambia ndio ni urudi ukuje useme nilikuwa nakusimpia. Urudi udanganye hapo useme nilikuwa nakusimpia.
Ai, wada. Simping ni kawaida. Simping ni kawaida. Si simpas tuko wengi. Ama nani? Asimpingi. Na sasa birthday ya nani ni next?
Ukuje useme hi yuyu, hatujui, si wewe ndio unaweza kuwa na hiyo database. Hebu tuambie.
Siko sure.
Siku hizi umekuwa mbea sana, huwezi kosa kujua hizo vitu.
Birthday ya nani ni next? Nijitayarishe nianze kutoka retirement pole pole.
Ah, so umesema umetoka retirement.
Ni ya Boscan. Tarehe 28.
Mimi bado kutoka retire, wacha nikwambie di. Mimi si unajua nili retire from gifting last year in July.
I didn't even know that.
Yeah, I retired last year in July. That's when I stopped gifting completely. Narushanga tu nini to handouts after nime exchange coins. Like I Niligoma after.
What happened? Ama ni kwa sababu ya hiyo separation ulikuwa nayo relationship?
No, hapana, si last year July tu nili after match yangu nili retire because nili feel tu I don't need to gift anymore now. Nilirudisha coins zangu na nikatoka. Nikaacha kugift. See, you know the games hapa TikTok. Nini ingine news?
Ulisema ulirudisha. Hakuna, si wewe ndio ulikuwa unafaa kutu update pali nini vita imefika.
Vita ya nani?
Utuambie. Mm?
Vita ya nani?
Vita.
Yako na nani mlimaliza?
I don't know. Maybe she's continuing. I'm not sure. I've not been watching her.
Oh, I think aliwachana nayo. Unajua ni kama uli overtake everything, so hiyo aliachana nayo.
Mm?
Mm.
So sijui, you know I don't watch her, so I don't know what she says unless nipate recording.
Oh.
Yeah, so sijui much what's going on in her zone. Lakini jana nasikia tu ni eti alikuwa anatuchamba ati tumetoa coins kidogo. Which is so funny.
Ah, really?
Ati anasema ati team bipolar tulitoa coins kidogo. Mm.
Si mko na maneno waki.
Mm.
Na hii badge mulitoa lini?
Jana.
Juu sikukuwa nimeona na hii badge time ulitoka huku.
Ni jana, si ni jana ndo tulitoa hiyo badge. Mi ndo nilitoa.
Ah.
Mi ndo nilimake.
Uka nini distribute?
Mm.
We, mko na maneno kweli.
Mm.
Huku mati.
Maneno gani? This is just awareness about bipolar.
Huku matimu ziko. By the way, hata mimi niko na best yangu alikuwa anakuanga na bipolar, ni msichana.
Yeah, it's just awareness. We talk because what there's a lot of stigma around bipolar, so
Mm. Oh yeah. We? Anyway, nyi mshinde poa, wacha mimi nizunguke TikTok. Mimi ninapenda kuzunguka zunguka na natafuta wea.
Unaenda kutafuta mshene.
Lazima nitafute mushene huko comment section nikiendelea na nikiendeleza nini.
Si tulikuwa tuna analyze birthday ya Mary Pretty.
Yeah, Merukushi birthday yake ilikuwa poa.
Nikapata watu wameenda kutafuta nguo, ati wanasema nguo yake ilikuwa ya Shein, but nilipata nguo yake.
No, hiyo nguo actually hiyo nguo si ya Shein, na unajua watu wanafikiria hiyo nguo ni cheap. Hiyo nguo ni expensive. Mi najua hiyo nguo.
It's very expensive. It's around $510.
Yeah. Yeah, hiyo nguo iko na bei nzuri.
People are sick. Watu ni wajinga hapa kwa platform. Sijui nini mbaya na watu.
Waache maneno mingi, mohahe mohahe.
Hiyo ni wivu ama ni nini sasa? Mm?
Ni kelele tu. Nani wamesema?
Watu walikuwa wanasema huko hata kwa comment section pale nilikuwa nimeenda kuleta link ya nguo nikawekea.
Mm.
Wengine walikuwa wanajaribu kuinsist ati sijui ni ya place ingine. And I'm like, what is the business that people are obsessed with?
Mm. Aki watu wako na maneno, watu wawache.
Unaona?
Hata kama nguo ni ya Shein alitoka na 2 point something, 2.3. She got good mula. Guys, mshinde poa. Magi nakwambiaje na watu
Nakwambia hiyo pesa yake Magda aliingia kwa live ya Meru Pretty, wacha nikwambie before uende.
mm. Mm.
Hmm?
Ehe.
Akaingia na pombe akiwa na Big Daddy. Wacha ni restriction ingie kwa live.
Mm.
Wacha Rocha ambie nani Meru Pretty vile account itaenda na do.
We umejua nini? By the way, wacha nikwambie Diana, that is very wrong because unajua mtu
Hey. Hmm? Hmm? I was so shocked. Hmm?
akikuja kwa live yako na ukuwe na restrictions na ni siku yenye umekuwa na birthday, they take some coins.
That's so evil. I'm like, why did you do that?
Imagine that's what they do. Wana taking some coins.
Hmm.
Ukikuwa na restrictions, they'll take some coins.
Sikutaka kuongelelea sana lakini unajua a lot of people don't know how TikTok works.
Ah, that is very wrong.
So many people don't know how TikTok works. Sikutaka kuongelelea because Mary Pretty alifunga live immediately, but the truth is restrictions are like penalties on TikTok.
Yeah, kwanza niligundua with the new TikTok, unajua kitambo ukikuwa na restrictions you will end live and still get everything, your coins, si ndio?
So when and Yeah,
But nowadays ukikuwa na restrictions, kama TikTok imekata nusu, they'll take another 20%.
they take 20% out of your coins.
Oh my God, Aki, that one was
So that's what Magda did to Meru Pretty.
that's weird. Na sasa kwa nini alikuja na pombe?
Yeah. Sijui, like kuna vitu zingine zenye watu wanafanya out of carelessness. I don't know if it's being careless or being reckless or irresponsible.
Oh my gosh.
I really didn't like it. Sikutaka kuongea hapo kwa hiyo live hapo, but Rocha alimwambia ashuke afunge live.
Afunge live. Yeah, because Aki nayo hiyo ni tabia mbaya. TikTok itachukua half of course, na sasa TikTok ikishachukua half tena host apate whatever. Sasa hiyo yenye whatever.
Yo, Meru Pretty aliingia ranking ya America, sidhani watachukua hapo.
Yeah, no, itakuwa half. Number one ndo anakulanga kila kitu. Number one anapewanga kila kitu, like kama ni 200 hiyo si unajua ni like $23,000.
Yeah.
Yeah, kama mwingia number one unapewangwa yote. Kama uko after number one au wengine anapewanga, TikTok ina collect nusu. So unabaki na like 10,000 and something.
So ameenda ku lose about $800 out of that money juu ya hiyo restriction.
Imagine jo hiyo restrictions.
Yeah.
Aki, that's weird anyways. Aki, hiyo ni tabia mbaya.
Anaenda kupata 800 less.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Yeah. So mkiambiwanga hapa wacheni kuentertain watu na walevi.
Hawa watu wanashinda wakiniambia mi ni brother Brighton. Sikiza, mi nilizaliwa peke yangu kwetu.
Shekesha, kwani masista zako tena sio masista zako?
No, niko na masista but nilizaliwa kijana peke yangu kwetu.
Oh, the only boy.
Msishinde mkinipigia manduru hapa. Mimi nilizaliwa kijana peke yangu kwetu.
Brighton ako na sauti kama yako.
Mwenye nilikuwa na yeye ndugu ni mwenda zake.
Oh, sorry. Oh, by the way, I remember you talking about it.
Msinipige kelele. Yeah, na katwin.
Kuna time we come home.
So umecheki hivyo ndo venye nini, ndo venye TikTok inafanya, but that was so wrong.
Yeah, unajua watu wengi hawajaongelelea hiyo kitu because hawajui.
That was very wrong. Like,
Imagine alikuja tu na pombe mbele hivi na kitu ya kwanza alifanya ni kufungua kamera, like so rude.
Na anajua kuna kwanga na restrictions, lakini unajua watu wanakuanga na hii assumption ati sijui USA ukikuja na pombe iko tu sawa, ukikuja na smoke iko tu sawa, but kwa birthday coins zitaenda.
Yeah,
Oh, ningekuwa hapo kwa hiyo live
Aro, pelekanga wapi smoke?
ati
hiyo ni 800 less.
ya hiyo ni 800.
Nipelekanga wapi smoke? Na nakumbuka kuna time ulikuwa unakulanga lion huku usiku mzima.
Eh, we hebu usinijaribu akili Magi, wachana na mimi.
Mm.
Lions come and go.
Wacha ninyamaze nisikupe depression.
Hata nyako hata Lions depression gani? Mimi hakuna kitu inaweza nipeleka depression, madam.
Guys, kuna time Aro alikuwa anakula lions huku usiku mzima.
Mimi depression haiwezi, mimi siwezi nikaenda depression. Kwa nini niende depression?
There is a season for everything. Hata kuna time Aro alikuwa best ya nani?
Exactly. Saisi ni winter, summer silisha.
Mm. Hata kuna time Aro alikuwa best ya Nyako sana.
Eh, na siku hizi sisi mabeste. Season iko ya kila kitu. Kulikuwa na season ya Roso, Roso hayuko.
Baadaye aliendanga wapi jameni?
Season Shiro Sherifi alikuwa Magisi, ulikuja ukakula coins kwa Roso pia wewe.
Roso.
Hii, so si hiyo season iliisha.
Koma.
Sasa everything
Oh, hiyo time mlikuwa timu moja nakumbuka.
Magi alikuwanga huko kwenye team.
Mm. Mm. Kwa timu yenu. Hi Lilian. Mm.
Na wewe ulipandaga huko ukashuka ukasema timu yako iko hapo wapandishwe kama umeshukaga. Aki wewe na ukora wewe.
Nani? Nani? Nani alisema? Nani ati nilisema nini?
Kwanza unajua hiyo story ya hiyo timu hiyo kupandishwa kwa Roso ndio ilifanya huyu Diana Roso akakosana na Edna.
Diana Rose alipanda kwa live.
Mm. Mm.
Diana Rose, wewe aki wewe uko na tabia mbaya.
Nilifanya nini? Nili?
Ulipanda kwa Roso alafu after umesha hizo zako ukasema unajua hata timu yangu iko hapo chini kwa comment section, tafadhali mwapandishe, mimi nimeenda.
Mm.
I was like yo, suka kwa live watu wapandishe ndio uende.
Edna alijam.
Diana aki wewe, tabia gani hiyo?
Sasa nilikaa nikae hapo nikifanya nini? Si nilikuwa na create nafasi ndio wapandishwe.
Ah, create nafasi mane, nafasi achiel.
Si ndio? Si unajua mimi ningejaza box moja na hiyo box moja ingepandisha watu wengine ama?
Ah, ah, sasa siku ulikuwa na hizo box zingine, watu wako wangepandishwa kwa hizo box zingine, mushuke kwa pamoja after wote mmekula simba.
Oh, so ati mimi sasa ningebaki hapo na hapana.
Ungekaa hapo juu na watu wako. Magi, wewe ulipandanga kwa timu yangu
Eh, si kwa kina nani?
Eh, si tulikuwa timu wanafiki.
na ukakula simba mbili, ukakula simba moja.
Sisi si tulikuwa wanafiki. Eh, nilikulanga Simba na Dragon.
Mi nilikaa hapo juu
Simba na Dragon.
Mm.
nikakula Phoenix karibu ngapi? Sijui ilikuwa 20.
We, mambo ni hayo.
Nikashuka juu nilikuwa nawapatia nafasi.
Oh, ile ulitoka hapa na 400 and something k. Jehova aki nakwambia, na saa hiyo ukashuka tu na coins zako tu kaenda na ati timu yangu mtawapandisha ya wa Diana.
Mm. Hiyo basi hapo to blame Shirosheri, sio mimi.
Mm-mm. Aki wewe.
Kama Shirosheri yako wapandisha, sio mimi.
Ah, ah, si wewe ulikuwa ukae hapo wapandishe ukiwa hapo juu, na unajua venye mlikuwa ngama umeweka mpaka programs. We guys, wacheni mimi niende nitafute mushene huko kwa streets, nisikie streets zinasema nini, tutaona nini.
Eh, wacha nikupatie mshene ingine.
Mm.
Mshene ingine, Muli amerudi kukunywa.
Eh. Ah, na si amekuwa akisaidiwa juzi, but unajua mimi nilisema story ya Muli sitaongelelea.
Mm. Kuiongelelea ni kama kuguza mavi.
Ya mimi nilisema actually, mimi nilisema tu mambo ya Muli siwezi nikaongelelea juu it should not bother me.
I think he just went back. Either the choice of going to rehab was because he wanted to continue having the favor of the friends.
Na watu wali nini na ako Seattle.
I don't think Muli is in Seattle.
Mm. Unafikiria bado ako Delaware?
Mm.
Juu hata mimi nadhani bado ako Delaware. Juu kama angekuwa Seattle angekuwa amekutana na watu kadhaa wa Seattle.
Muli ako tu Delaware.
Wacha tuangalie na macho. Kai.
Akasema tena Muli akakuja akafungua live akasema ako na uchi ya JB.
Aya, JB si tulionanga.
Gani?
Si tuliwahi ona JB lakini hiyo si uchi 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 ni Alikuwa amevaa nini, hot pants.
Hiyo si uchi. Hiyo sio uchi.
Ya, hiyo sio uchi. Hizo ni vitu za kawaida tu. Si hata watu wanavaa mabikini huko kwa nini? Kwa beach huko.
For sure.
Hizo si hiyo kwanza, hizi picha zenye ati sijui mtu ako na box ama nini ama whatever bra, hizo si picha za uchi. Hizo ni vitu zenye hata ukitembea pale kwa beach unapata watu wamevaa kama kawaida. So hizo ni vitu zenye watu wanapenda kuthreaten watu nazo, no.
So hii wiki mzee hayuko?
Mzee hayuko hii wiki, niko tu kwa nyumba. Itabidi nitafute mzee wa pili Owada.
You better get a nini. Kuna baridi.
Kuna baridi. Na unajua huu mzee hapendi baridi. Baridi ikianzanga tu hivi anaenda California.
Simgeenda na yeye?
Ah, mi sitaki kuenda kuishi California. Wacha niishi huku. Napenda snow by the way. Mi wanapenda snow.
I just like seeing it but sipendi baridi. Kuiona tu.
Ya baridi nayo. Sasa mzee atakuwa California. Sasa ni mimi si baridi. Nitawasha heater na nichukue nini inaitwaje? Nichukue matamo tamo bottom na tamo top ni nikaenge tu Na heated blanket already.
Na heated blanket.
Hata sahii niko na heated blanket kwa kitanda. Sitaki kukua nini mgonjwa. Guys, wacheni tuonane Diana, nyinyi mushinde poa.
Haya, aenda kwa mshene.
You have a good one.
Hata mi niko karibu kufunga hii live. Nataka kulala. Leo naingia job usiku.
Okay. No problem basi.
Jana sikuenda.
Oh, so leo utaingia?
Leo nitaingia.
Okay, no problem basi. You have a good one.
Thank you so much.
Ah, yeah.
Guys, rada ni aje hapo nje? Mi nataka ku ati mzee tena eh. Kuna blogger mwingine hapa kwa TikTok kazi yake ni kuweka watu ni kama wako na mimba na anawablog. What the heck? Hmm? Nani ameona huyo blogger? So disturbing. Mike Sonko daughter trending. Why? Why is she trending? GBV? What happened? GBV aje? Ni victim wa GBV? Guys, thank you so much for coming. I'm gonna be dropping my live. Sijui nani ya Brighton. Brighton unmute. Huyu amelala. Mwenye atafungua next afungue guys. Thank you. Acha niwaangushe. Maadui wasiwapate. Naangusha watu hapa wasiingie kwa maadui.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.